Habib, hongereni.
Naam. Asante sana.
Tuambie, mechi ilikuwa ngumu kiasi gani? Mlipata ushindi wa goli 3 ugenini, lakini nyumbani mmeshindwa kupata ushindi, japo tayari Simba yuko hatua ya makundi sasa hivi.
Game haikuwa ngumu, labda kwa niseme kwa hivyo kwamba haikuwa ngumu, isipokuwa ni game ambayo mwalimu aliingia kwa lengo la kutaka kuona kwamba ushindi aliopata ugenini, kuona kwamba unakuja kumsaidia nyumbani, yani ikiwezekana kuulinda, kwa sababu mpira ni mchezo wa nidhamu, mpira ni mchezo wa kuheshimu. Ina maana aliingia kumheshimu mpinzani na kulinda kile ambacho amekipata ugenini, bahati nzuri kafanikiwa. Kwa hiyo kitendo cha Simba kutopata goli lolote hapa sio kitendo cha kumlaumu kocha wala kumlaumu Simba, ni mifumo ya mwalimu ambayo alikuja nayo kuweza kuzuia ushindi wake na kafanikiwa. Mnyama kaingia makundi, no doubt. Yani hakuna kingine ambacho kinachoweza kuulizika kwamba Simba ni moja ya klabu ambazo zimefuzu kuingia hatua ya makundi kwa aggregate ya 3-0. Kwa utagawanya wewe ukisema 1.5 kule 1.5 huku, sisi tumeingia kwa tuko makundi.
Kwa mko makundi. Waliwapa upinzani mgumu sana Nsingizini.
Mimi nasema Nsingizini hana upinzani kwa Simba, isipokuwa ile changanya changanya ya mwalimu. Namba 9 kamfanya 8, namba 9 kamfanya 7, namba 10 kamfanya 6. Ina maana ni kumchanganya mpinzani ili mradi, kwa sababu wale walikuja kwa lengo la kupambana na Simba, ikiwezekana kubadilisha matokeo au naweza nikasema kwa lugha nyepesi kupindua meza. Lakini hilo swala wameshindwa kupindua meza nyumbani, na ndio maana sisi tumefanikiwa kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo tumeingia bila ya goli lolote la nyumbani, lakini tumeingia kwa goli 3 za ugenini. Hilo ni swala moja ambalo kwanza mwalimu anatakiwa apongezwe na kikosi chetu cha Simba kinatakiwa kipewe pongezi kubwa sana. Aggregate ya 3-0 za ugenini sio jambo rahisi, ni jambo zuri. Yes.
Upinzani ambao umeutazama, umezungumza hapo kwamba mwalimu alikuwa anachanganya changanya wachezaji.
Yeah.
Pengine mmeshapata ile ladha ya Simba ambayo mnaihitaji au ile Simba ambayo nyinyi mnaitaka?
Pantev namjua mimi na ladha yake ni ile kule aliyocheza Eswatini. Ndio yule ambaye mimi namuamini kwamba siku yote akihitaji matokeo anayapata kwa mpira ule. Aliocheza leo ni mazingira, kwa sababu hizi mechi zina dakika 92. Kwa hiyo unapofanikiwa dakika 90 ya kwanza, bado dakika 90 ya pili. Kwa hiyo sisi dakika 90 ya kwanza tulicheza away, dakika 90 ya pili tumecheza nyumbani. Ni sawa na timu ambayo imeshinda goli 3 dakika 45, alafu dakika 45 za pili haikupata goli, utailaumu? Mechi imeisha dakika 90 kwa goli 3. Kwa hiyo nikisema kwamba kocha wetu alipata mtaji mkubwa wa magoli ugenini, amekuja kuyalinda, kwa sababu kama una kumbukumbu tulishawahi kushinda goli 2 sisi dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini, tukaja kutolewa nyumbani. Kwa hiyo tulitolewa kutomheshimu mpinzani, lakini kitendo cha kumheshimu mpinzani leo imefanya Simba imeingia makundi.